Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Mbovu. Simba hii barani Afrika ambayo ipo kwenye michuano ya Super Cup, Super League nambari 7 kwa ubora barani Afrika. Watu wanaweza kashangaa inakuwaje unasema Simba timu mbovu.
Nafikiri ni kwa sababu kila mtu aliona. Katika timu haina mipango ni Simba, katika timu ambayo ilicheza ovyo ni Simba. Na hata hii Simba ubovu wake hautaipeleka hatua ya makundi safari hii. Simba haiendi hatua ya makundi CAF Champions League season hii haingii. Haingii kwa sababu ni timu mbovu, wana kocha mbovu, wachezaji wazee, ni wa kawaida. Yani wamechukua wachezaji ambao umri umekwenda sana, umekwenda mno. Kwa hiyo hawana ushindani tena ndani ya timu yao. Simba atakwenda kufungwa mabao matatu dhidi ya Power Dynamo, alafu mchezo wa Chamazi utakuja kuwa sare. Watatoa sare na Simba atakuwa ameondoshwa rasmi kwenye michuano ya CAF Champions League na atakwenda kushiriki Super ile nini African Football League. Atacheza michezo yake miwili home and away, biashara yake itakuwa imeishia hapo. Atarudi kwenye ligi ambayo Yanga yuko moto sana. Kwa hiyo Simba bado sana kwenye michuano ya ushindani.
Simba hii ambayo imeshiriki mara 4 mfululizo kwenye robo finali, unasema Power Dynamos inaenda kumtoa?
Of course Simba haendi makundi. Watu wengi hawezi kunielewa, lakini mimi nadhani kwa watu ambao wananifuatilia waga wanajua mambo yangu yalivyo. Wanajua mimi nikiongeaga maneno mara nyingi yanakuwaga vipi. Simba hatoboi hatua ya makundi safari hii kwenye CAF Champions League dhidi ya Power Dynamo. Atakwenda kufungwa magoli matatu Levy Mwanawasa, atakuja kutoa sare Chamazi Complex Dar es Salaam. Amini ninachokwambia na lazima kitokee. Haya maneno yanatakiwa yahifadhiwe, yatunzwe. Simba hatoboi.
Unasema wachezaji wazee hapo, ukiangalia kuna wameweka nyota wapi, kina Miquissone, kina Ngoma, kina nani.
Miquissone babu ule kaja kula pensheni. Wewe mchezaji hata kwa yule mnene, hana fitness, match fitness. Kwangu mimi yule ndo mchezaji katika wachezaji mzembe, mzito, hata wasaidia chochote, hata wafelisha. Miquissone namba 1. Wachezaji wengine Chama ndo vile umri umekata. Unajua mpira na umri. Saido Ntibazonkiza anaaminiwa kwenye timu dakika 90, lakini ni babu. Tofauti na sisi tunaamini vijana. Nadhani wanaamini wazee kwa sababu wa viongozi wao wazee, ndio maana wanaamini wazee. Lakini kama wangekuwa wana viongozi vijana, wangeamini vijana. Na narudia, safari hii, safari yao imeishia hapa tu ya makundi hawafiki, na Super African Football League wataishia pale pale robo kama walivyozoea kuishia robo. Kwa hiyo hii biashara naona imekwisha kuhusu hawa watu.
Umemzungumzia Chama hapo kusema kwamba umri umeenda kila mwaka, lakini kila msimu kwamba mmekuwa mkimuhitaji Chama. Msimu ndo mnamuona kama vile umri umeenda kweli Makame?
Hakuna wewe, nani ulisikia anamhitaji Chama? Chama tunamhitaji kama aje kuwa kocha msaidizi kwa sababu ni mtu aliyokuwa anajua mpira. Lakini sio labda eti mchezaji. Sasa atakuwepo mchezaji na Nkane atakuwa nani? Kama Chama mchezaji. Yao Yao atakuwa nani? Kama Chama mchezaji. Huyo nani atakuwa nani? Huyu Nzengeli Max, huyu madogo hawa. Hawa ndo wachezaji, lakini wakina Chama ni wawe makocha tu. Saido ilibidi awe mkufunzi wa makocha, lakini cha ajabu Simba anacheza dakika 90.
Saido wewe?
Mkufunzi wa makocha. Yaani hata kwenye ukocha kapita umri. Awe mkufunzi wa makocha, lakini anacheza mpira dakika 90 ndani ya klabu ya Simba. Simba ni mbovu. Simba haitoboi. Simba haiendi makundi, Simba haiendi nusu finali African Football League. Biashara yao imekuishia hapa na hawatochukua kombe lolote, labda Mapinduzi Cup kama Yanga tukiamua kuliachia tena. Lakini tukiamua kubeba tunabeba.
Wanasema sasa hivi kipimo cha mchezaji bora bana ni Chama, kwamba ligi ya Tanzania.
Hapana.
Amekuja Pacome, mnamlinganisha na Chama, Pacome na Chama.
Hapana, Pacome kwanza uwezo wake ni mkubwa sana profesa, hapaswi kulinganishwa. Chama alikuwa anajua mpira, yes. Chama umri wake mkubwa. Pacome ni mtoto mdogo, dogo kabisa, miaka 24, ni dogo kabisa kwenye football. Kwa hiyo hatuwezi kulinganisha babu na mjukuu wake, why tuwalinganishe? Labda paka Pacome atakapofikia umri wa Chama. Kwa sababu Chama ni mzee, Pacome bado kijana. Ya, kwa hiyo Pacome ana vitu vingi sana, bado ana mambo mengi ya kufanya. Sio kama Chama ambao tayari gari la mkaa tayari. Yaani tulipo shamba tulipo gereji, amekwisha.
Max Nzengeli na Faisal Salum, nani bora?
Hatuwezi kuwalinganisha. Kwa sababu kulinganisha wewe mwenyewe unaona, una macho. Kila mtu anaona na macho yake. Pacome, huyu nani Max Nzengeli huyo hapo anaipeleka timu.